Kwani tunaarifiwa kwamba wakulima wa makademia wanalalamikia kutokuwepo kwa soko la kuuza bidhaa hiyo. Wakulima katika eneo la Kiharu wanasema kwamba hakuja kuwa na hamasisho nchini kuhusiana na zao hilo la makademia. Kupata kujua mengi basi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa miongoni mwa wakulima, tunaungana na mwanahabari wetu Victor Kinuthia ili aweze kutupasha zaidi. Victor, pengine utueleze tu kwa uchache, makademia hayo yanapovunwa, watu wakishavuna, soko la kwanza ambalo wanapeleka ni wapi mbali na kulipeleka katika mataifa ya nje?
Naam, shukran Mwanahamisi na kupata vizuri. Na tuko katika kijiji cha Wajengi, eneo bunge la Kiharu, ambapo zaidi ya wakulima 100 wanatarajiwa kupatana ama kukutana kwa mkulima mmoja. Na kabla ya mkutano kuanza, nimeweza kuingia katika shamba moja la mkulima ndio tuweze kuona ukulima wa makadamia vile unaendelea, alafu tena tuongee na wakulima watuambie changamoto ambazo wanapitia. Bila kupoteza wakati, tuko katika shamba la mkulima mmoja ambaye ningependa tuzungumze na yeye, tuelezee. Naona katika hili shamba kuna madizi, kuna kahawa. Kwa nini umechanganya makadamia na ukulima mwingine? Anza kwa majina yako.
Asanti. Kwa majina langu naitwa Martin Kinyogo Kanyi na mimi mkulima wa makadamia kutoka hapa Murang'a County, Wanjengi. Nimelima kilimo cha makadamia tangu mwaka wa 89 ambapo nimepata faida kubwa kutokana na makadamia. Makadamia tunaotesha na tunaweka kahawa chini yake na tunaweka madizi na tunaweka aina zingine za miche kama tiritirimato na zinakuwa vizuri. Na kilimo cha makadamia ni kilimo ambacho kina faida kubwa kulingana na ile bei ambapo tunapata kwa makadamia. Na hata kama jua ikiwaka, makadamia unakuwa vizuri na inaleta faida mzuri.
Naam, shukran. Ningependa tuzungumze na mzee yuko hapa, anatuambia amelima makadamia kwa miaka mingi. Tuambie ni miaka migapi umelima makadamia, na tena tuambie faida za ukulima wa makadamia ukilinganisha na ukulima mwingine ni gani? Anza kwa majina yako.
Jina ni John Gikando Kanyere, ni mkulimaji wa makadamia tangu mwaka 1966. Imekuwa faida kwangu, imenisaidia kusomesha watoto na kufanya mambo mengine, hata kujenga nyumba mzuri. Kwa hivyo makadamia ni miti mzuri, ina msaada mingi na haina hasara wakati wa kulima.
Na labda changamoto za wakulima wa makadamia ni gani kwa ufupi?
Kwa ufupi hapa kwetu ni pahali mzuri, maana miti ya makadamia inafanya vizuri, isipokuwa changamoto ile kubwa kabisa ni waizi na brokers. Brokers wananunua matunda hata kabla msimu mwenyewe haujaanza, na iwapo wanatunulia bei ya chini sana, ili hali wakati wa marketing ukifika inakuwa bei iko, watu hawana matunda. Yeah.
Na tukimalizia, ningependa tuzungumze na mmoja wa washikadau ambao wamekuwa wakisaidia wakulima na ambao wamekuwa wakiwasaidia kutafuta soko. Tuelezee majina yako. Makadamia Murang'a yatosha, na soko ya makadamia iko vipi?
Asante sana Victor, mimi naitwa George Kilago, nafanya na kampuni ya Sasini Macadamia, na makadamia soko yake iko mingi sana, vile hata wakulima hawatosheleshi vile wanunuzi wanataka. Kama USA inahitaji makadamia mingi sana, makadamia ile iko quality makadamia, na wakulima ile changamoto tuko naye, vile umesikia huyo mkulima amesema, watu wa brokers wananunua kabla msimu hujafika. Sasa kama sasa Sasini Company Macadamia inafuatilia the regulations zimewekwa na county government na national government. Sasa tutafungua makadamia tarehe 15 mwezi huu, na ndio sababu tunakusanya wakulima tuelezee the quality the company needs and the prices. Makadamia iko na prices mzuri, isipokuwa wakulima wakilima makadamia iko mzuri watapata faida kubwa, na tungetaka wakulima wafuatilie vile tunawaelezea kama Sasini, tuwafunze na watapata bei mzuri, na makadamia bado haijatosha katika soko.
Na labda tuelezee kwa ufupi kabisa, tuelezee ni makadamia yepi ambayo mnapenda. Wakulima wanafikiria tu ni miti yoyote ya makadamia. Je, kuna tofauti ya makadamia?
Makadamia iko na tofauti. Kama hapa Murang'a ile inafanya vizuri sana inaitwa Murang'a 20, iko ingine inaitwa Ebu 3 na Kirinyaga 15. Hiyo ni ile makadamia ambayo iko grafted. Na makadamia grafted inakuwaga na ngozi ya nje inakuwaga very smooth na inakomaa vizuri, inakuwa na weight mzuri.
Kwa hivyo tungependelea wakulima wakianza kupanda miche ya makadamia wapande ile iko grafted. Na sisi kama kampuni tuko na nursery kubwa sana ambayo tunasaidia wakulima, tunafanya nurseries, tunapea wakulima. Kwa hivyo tukishikana na wakulima tutaanza kuwapea ile miti inafanya vizuri katika eneo zile watu wako. Ikiwa Kenya mzima, ikiwa ni Embu, kuna zile miti zinafaa area hizo, tunawapelekea hizo. Ikiwa ni Meru, hata Meru kunafanya makadamia vizuri sana, na tungetaka watu wa Murang'a pia wafanye kama vile watu wa Embu na Meru wanafanya. Hawavuni makadamia kama haijakomaa. Wakifuatilia namna hiyo na kupata ile iko grafted, at the end of the day watu wa Murang'a watapata faida kubwa. Na sisi kama kampuni ya Sasini tuko pamoja na wakulima, tuwasaidie mpaka tuone, sababu Sasini is a public limited company, sio kampuni ya mtu binafsi. Yeah.
Asante. Asante, shukran. Na tuko hapa, tutaweza kuungana nao katika mkutano wao ndio tuweze kujua ni yepi ambayo watakuwa wanajieleza na watataka serikali ya kaunti ya Murang'a iwasaidie. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.